Wanaharakati TV.
Jeshi la Polisi mkoani Iringa linamshikilia Mohamed Njali, mkazi wa manispaa ya Iringa, kwa kumbaka Atika Kivenule ambaye alikuwa ni mjamzito hadi kumsababishia kifo. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Allan Bukumbi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa anaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Lakini pia mume wa Atika alielezea jinsi hali aliyokuta nayo mke wake ambaye alikuwa anajulikana kama Adeline Michael Kileo. Amesema kuwa aliyefanyiwa unyama ni mke wake ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 na alikuwa mjamzito, ambapo alitarajia kupata mtoto wa pili ambaye mimba ilikuwa na miezi 2. Anaelezea kwamba alipofika nyumbani alimkuta mke wake amelala kitandani kama amekabwa na damu zinatoka puani na mapovu yanatoka. Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo alisema kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa na jeshi la polisi, lakini pia amesema hajafurahishwa na matukio ya kikatili yanayoendelea mkoani hapo na kusema kuwa inahitajika nguvu ya pamoja kati ya serikali na wananchi na wadau mbalimbali kupinga vitendo hivyo vya kikatili. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa Alfred Mwakalebela pia amethibitisha kupokea mwili wa mwanamke aliyodaiwa kubakwa hadi kufariki akiwa na ujauzito. Hii ni Wanaharakati TV Updates itaendelea kuletea matukio mbalimbali yanayotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube kwa jina moja la Wanaharakati TV. Lakini Instagram unaandika wanaharakati_TV. Jina langu ni Amy Popo, mpaka wakati mwingine tena.